Hivi umewahi kusikia hadithi ya Ronald Read, mfagiaji ambaye alipokufa mwaka 2014 alikuwa na akiba zaidi ya shilingi bilioni 18, sawa na dola milioni 8? Ndiyo, umesikia vizuri, mfagiaji tu, lakini alikuwa na mamilioni na hakushinda bahati nasibu wala kurithi mali yoyote. Siri yake ilikuwa ni kuhifadhi pesa kwa nidhamu maisha yake yote, huku akiruhusu nguvu ya ukuaji wa faida kwa muda mrefu kufanya kazi kwa ajili yake. Funzo la stori hii ni kwamba tabia yako na fedha mara nyingi ni muhimu zaidi kuliko kiwango chako cha akili au elimu. Hata kama huna shahada kutoka chuo maarufu au kazi kwenye taasisi kubwa ya kifedha, unaweza kufikia utajiri kwa kuwa tu na tabia nzuri kwenye fedha. Morgan Housel anasema mafanikio ya kifedha sio sayansi ngumu hadi stop. Ni ujuzi laini, soft skill, ambapo jinsi unavyotenda ni zaidi kuliko kile unachokijua. Kwenye dakika chache zijazo tutajifunza mambo makuu matano kutoka kwenye kitabu cha Psychology of Money. Kaa na mimi ili tujifunze pamoja. Kama huja subscribe, subscribe kwanza ili tuendelee kusoma kila video mpya nitakapoipakia. Funzo la kwanza, lipia gharama. Fikiria unataka saa nzuri ya kuvaa. Unaenda dukani kuangalia chaguo, labda unataka saa ya kuvutia marafiki zako au mtu unayempenda. Sasa una machaguo mawili: ulilie bei yake na uinunue kihalali, au uibe na kukimbia. Bila shaka, hata kama una uwezo wa kukimbia haraka, wengi wetu tutachagua kulipa kwa njia sahihi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kila kitu kizuri kina gharama yake. Hivyo hivyo kwenye uwekezaji kuna gharama yake pia. Ikiwa unataka faida kubwa, mara nyingi unatakiwa kuwa na uwekezaji uliozingatia zaidi kwenye maeneo machache, concentrated portfolio. Ingawa wapo wachache kama Peter Lynch waliopata matokeo mazuri bila njia hii, lakini faida kubwa huambatana na tabia moja isiyokwepeka: mabadiliko makubwa ya thamani ya uwekezaji wako, volatility. Hii ndiyo gharama ya faida kubwa kwenye soko la muda mrefu. Ikiwa huna uwezo wa kustahimili kushuka kwa thamani ya mali zako kwa asilimia 20 ndani ya wiki moja, basi usilenge faida za juu sana, kwa sababu kadri faida inavyokuwa juu ndivyo ada hii inaongezeka. Fikiria kama miaka 10 iliyopita uliweza kuona mustakabali mzuri wa Netflix na ukawekeza sehemu kubwa ya mali zako humo. Ndiyo, leo ungekuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini je, ungeweza kustahimili gharama ya safari hiyo? Kwa mfano, mwaka 2011 Netflix ilipoteza wateja wengi na bei ya hisa ikashuka kwa asilimia 80 kutoka kilele chake ndani ya miezi michache tu. Je, ungekaa kimya bila kuuza? Je, ungeweza kumwangalia mwenzi wako na watoto wako machoni ukijua umehatarisha mustakabali wao? Huu ni mfano wa hali ya juu, lakini hata kama hujajikita kwenye uwekezaji mmoja tu, bado lazima ulipie gharama mabadiliko ya thamani. Hilo ni gumu. Kuwekeza kwenye soko la hisa ni jambo zuri sana linaloweza kukuza utajiri kwa namna chache tu zinazoweza kulinganishwa, lakini usijidanganye, haliji bure. Wawekezaji wote watakutana na hali ya kushuka na kupanda kwa thamani, na unatakiwa kuiona hii kama bei unayolipia kwa ajili ya maisha bora ya baadaye. Funzo la pili, kamwe haitoshi. Kuna jambo la kushangaza sana. Unaweza kumpa mtu bonasi ya dola milioni 2 na akawa sawa tu hadi atakapogundua kuwa jirani yake alipata 2.1. Ghafla anajisikia vibaya kwa mwaka mzima. Ubepari ni mzuri sana katika mambo mawili: kuzalisha utajiri na kuzalisha wivu. Shauku ya kuwazidi majirani, wenzako na marafiki inaweza kukupa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii na kupambana kufanikisha malengo yako. Hilo linaweza kuwa jambo zuri kwa sababu linakuchochea kuwa na bidii ya kufanya kazi yenye maana.
Lakini pia kujilinganisha kijamii kunaweza kukufanya uhisi kwamba kamwe haitoshi. Tuchukue takwimu. Ili kuwa miongoni mwa 1% ya watu wenye kipato cha juu zaidi nchini Marekani, unahitaji kupata takriban dola 500,000 kwa mwaka. Hicho ndicho kipato cha daktari bingwa mmoja, tumwite Bill. Kwa vigezo vingi, Bill anachukuliwa kama tajiri. Anaweza kumudu magari mazuri, likizo ndefu katika nchi za kifahari na hata kuajiri mtu kufanya kazi asizozipenda. Bill alihisi vizuri sana juu ya mafanikio yake ya kifedha hadi aliponunua nyumba ya likizo katika Hampton na kugundua kuwa jirani yake ni Stan. Stan yuko kwenye 1% ya juu zaidi ya hiyo 1%. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni kubwa ya umma na anapata mshahara wa ajabu wa dola milioni 10 kwa mwaka. Ungefikiri angalau Stan ameridhika na mafanikio yake ya kifedha, lakini sivyo. Stan alikuwa rafiki wa utotoni wa Michael Jordan ambaye ni miongoni mwa 1% ya juu ya 1% ya Stan. Ukilinganisha na utajiri wa Michael wa takriban dola bilioni 2, mshahara wa Stan wa milioni 10 ghafla unaonekana kama pesa ndogo tu. Na je, inaishia hapo? Hapana. Michael mara nyingine huhudhuria sherehe pamoja na watu maarufu ambapo Jeff Bezos hujitokeza ndani yake. Bezos yuko kwenye 1% ya hiyo 1% ya hiyo 1% ya ile 1%. Na mwaka 2020 pekee aliongeza utajiri wake kwa dola bilioni 75 kufikia takriban bilioni 200. Daima kuna samaki mkubwa zaidi. Wivu wa aina hii unatokana na kujilinganisha, umewasukuma watu wengi kufanya mambo ya kijinga katika historia. Wengine wamekopa kupita kiasi ili kupanda ngazi za juu za utajiri, lakini wakaishia kupoteza kila kitu na hata kujiua. Wengine wamejihusisha na biashara za ndani na kupoteza sifa zao binafsi na uhuru wao baada ya kufungwa jela. Wengine wameporomoka kifamilia, wenza kuwatupa au kuwasaliti, yote yakitokana na mbio hizi za kifedha. Kufuatilia masomo kama haya na kujifunza jinsi ya kuwa mwekezaji mzuri, huenda siku moja ukafikia kiwango cha uhuru wa kifedha ambacho watu wengi wanaota. Lakini ni muhimu kufikia hatua ambapo unatambua kuwa cha kutosha kimefika. Hatuwezi kubadilisha kitu tunacho, ila tunachohitaji kwa kitu tusicho nacho na hatukihitaji, hata kama tungependa kukipata. Funzo la tatu: uchizi upo machoni pa anayeutazama. Kwanza ukitazama, inaonekana watu wengi hufanya mambo ya kuchanganyikiwa na fedha zao. Wengine huitumia kiasi kikubwa kwa vitu visivyo na maana, wengine huihifadhi chini ya godoro. Lakini kumbuka, watu wanatoka kwenye malezi na historia tofauti, wazazi tofauti, uzoefu tofauti wa maisha na elimu tofauti. Haya yote huunda mitazamo na thamani tofauti. Kinachoonekana kichaa kwako kinaweza kuonekana cha maana kabisa kwangu mimi. Morgan katika kitabu chake anatoa mfano wa tiketi za bahati nasibu. Kaya zenye kipato cha chini zaidi Marekani hutumia zaidi ya dola 400 kwa mwaka kwenye bahati nasibu, mara nne ya wastani wa matumizi ya kundi la kipato cha juu zaidi. Na kumbuka, zaidi ya theluthi moja Marekani hawawezi hata kupata dola 400 kwa dharura. Je, watu hawa hutumia fedha ya dharura kununua tiketi za bahati nasibu? Inaonekana ni wazimu, sivyo? Lakini tena hatuna mtazamo sawa nao. Jaribu kuiona hali kwa jicho lao. Wanaishi kwa mshahara hadi mshahara bila nafasi kubwa ya kuweka akiba. Watu hawa mara nyingi hawana elimu ya kutosha, na hivyo pia wanakosa mwelekeo mzuri wa kazi. Hawawezi kumudu likizo nzuri au gari jipya, na hawawezi kusomesha watoto wao hadi chuo kikuu bila mzigo mkubwa wa madeni. Kwao kununua tiketi ya bahati nasibu ni njia ya kununua ndoto ambaye wengi wetu tayari tunaishi.
Ndio maana ananunua tiketi nyingi zaidi kuliko sisi. Labda si jambo la ajabu sana baada ya yote. Sasa hili linawezaje kukufanya uwe mwekezaji bora? Kwanza, kwa kutambua kwamba sisi ni tofauti, tunapunguza tamaa ya kuiga mkakati au aina ya uwekezaji isiyoendana na malengo yetu binafsi. Kwa mfano, kiwango chetu cha kukubali hatari kinaweza kuwa kikubwa kuliko cha bilionea, kwani lengo letu lipo zaidi kwenye kufikia utajiri badala ya kubaki na utajiri. Hivyo basi, kuiga mfuko wa uwekezaji wa bilionea huenda kukawa si jambo bora kwa malengo yetu. Kutambua tofauti pia kunaweza kutusaidia kusema hapana kwa urahisi zaidi kwa uwekezaji ulio nje ya uelewa wetu. Takeaway namba 4, funzo namba 4, Peekaboo. Ni nini kinachofanana kati ya The Great Depression, vita kuu ya pili ya dunia, mgogoro wa kifedha na COVID-19? Vyote vilikuwa matukio yaliyoathiri jamii yetu, yakawa na athari kubwa kwenye masoko ya kifedha na yasingeweza kutabirika kwa urahisi. Mwandishi Nassim Taleb angeita haya kama Black Swans, matukio nadra sana. Ufafanuzi wake ni kama ufuatao. Moja, ni tukio lililo tofauti kabisa, outlier. Hakuna matukio yaliyopita yanaweza kuashiria uwezekano wake. Lakini la pili, lina athari kubwa sana. Na la tatu, baada ya kutokea ndipo linapokuwa rahisi kuelezeka kana kwamba tulipaswa kulitarajia. Asili ya binadamu hutudanganya tufikirie kwamba tulipaswa kujua mapema. Fikiria ni Black Monday mwaka 1987. Ungekuwa mmoja waliopiga kelele uuze uuze, au ungeweza kustahimili hali hii, labda hata kuwekeza zaidi kutokana na akiba yako pembeni. Hii hapa ni takwimu ya kuvutia. Iwapo ungewekeza kwenye S&P 500 miaka 20 iliyopita, lakini ukakosa siku 4 bora zaidi za ukuaji, ungepata faida ya asilimia 164 badala ya 291. Tofauti ni kubwa sana. Mafunzo hapa ni kwamba ni bora kujiandaa kisaikolojia na kifedha kwa majanga yasiyotabirika badala ya kutegemea utaweza kuyajibu haraka kabla ya wengine. Usikubali kuishi kwa kusikiliza utabiri wa kiuchumi pekee, kwa sababu mambo yatakayowatia hofu kubwa wawekezaji siku zijazo ni yale yasiyo na ishara ya kutabirika mapema. Takeaway namba 5, funzo namba 5, mtego wa unabii wa hali mbaya. Iwapo ningekupa sababu kadhaa kwa nini soko litaporomoka mwishoni mwa mwaka huu, nikitaja deni kubwa la serikali ya Marekani, uwezekano wa kurudi kwa mfumuko wa bei kutokana na misaada ya kifedha, au labda tishio la aina ya mpya ya COVID-19, huenda ukavutiwa na kubaki na mtazamo hasi kuhusu hali ya soko kwa sasa. Lakini kama ningekupa mfano kwa nini mambo huenda yakaendelea kuwa bora kwa kuonyesha jinsi umri wa kuishi unavyoongezeka, nishati safi inavyokuwa nafuu zaidi, au uwezo wa kompyuta unavyoongezeka kwa kasi, huenda ungepiga mabega na kupuuza. Sote tunajua kwamba mtu mwenye mtazamo wa kibashiri wa hali mbaya huonekana na akili sana, ilhali mtu mwenye matumaini huonekana mjinga kwa kulinganisha. Kwa nini hali iko hivi? Daniel Kahneman, mwandishi wa Thinking Fast and Slow, anasema kwamba mwelekeo wa kupendelea kusikiliza watu wenye mtazamo wa hali mbaya na kuepuka hasara ni tabia ya kiasili ya viumbe iliyotokana na mabadiliko ya kimaumbile. Wakati faida na hasara zikilinganishwa moja kwa moja, hasara huonekana kuwa kubwa na zenye uzito zaidi kuliko faida. Viumbe vilivyoona tishio kama vya haraka zaidi kuliko fursa ilikuwa na nafasi kubwa ya kuishi na kusadiata. Sisi huwa tunawasikiliza watu wenye mitazamo ya hali mbaya kwa umakini zaidi, si kwa sababu za kiasili pekee, bali pia kwa sababu maendeleo hutokea taratibu kuliko hasara. Maendeleo mara chache hutokea mara moja, lakini hasara au majanga mara nyingi hutokea ghafla.
Kwa sababu majanga na hasara hutokea katika muda mfupi, ni rahisi zaidi kuunda simulizi linalovutia na kushawishi juu yake, na hivyo kupata uangalizi mkubwa sana. Lakini ili kuunda simulizi lenye matumaini kuhusu siku zijazo, tunalazimika kuangalia muda mrefu zaidi. Jambo linakuwa gumu, lisilo na msisimko mwingi, na mara nyingi linaonekana kama hadithi isiyo na ladha ya dharura. Kuelewa kwamba labda unavutiwa zaidi na mpashaji habari mwenye mtazamo wa mabaya na si wa matumaini kunaweza kukusaidia kupunguza upendeleo huu siku zijazo. Kama Hans Rosling wa Sweden alivyosema, dunia ni bora zaidi kuliko unavyofikiria. Hivyo basi, kupata utajiri kwenye soko la hisa bila kulipa gharama ya mabadiliko makubwa ya sababu. Usihatarishe kile ulichonacho na unachohitaji kwa ajili ya kile usichonacho na usichohitaji. Mitazamo tofauti huleta vitendo tofauti kuonekana kama vya maana au vya busara. Badala ya kujaribu kutabiri majanga, jiandae kisaikolojia na kifedha ili uweze kuyavuka salama. Na uwe mwangalifu unapopokea ushauri wa uwekezaji. Elewa kwamba mtazamo mabaya huvutia zaidi hisia zako za kiasili za kuishi kuliko mtazamo wa matumaini. Hiyo ndio kwa leo, lakini si mwisho kutoka kwa Morgan Housel. Pitia kitabu chake, ni lulu halisi. Na kama unataka kupata nafasi zaidi ya kupata tafsiri ya vitabu kama hii, tafadhali subscribe, like na comment ili kuweza kupata video mpya pale tu nitakapoipakia. Asante sana.